Wa sheria zetu na katiba yetu, ile taarifa italetwa hapa bungeni, na kwa sheria ile ambayo tumetunga sisi na kwa mujibu wa katiba yetu, ile taarifa itakapoletwa hapa bungeni ndio inakuwa wazi kwa umma. Kwa hiyo ile taarifa haiko wazi kwa umma mpaka sasa. Sasa kwa nini nalazimika kusema haya? Kwa sababu hata sisi katika michango yetu leo, na kwa sababu leo ndio tumeanza, tunaelekea huko mbele na watu wangependa sana kuzungumzia taarifa hii. Ni kweli hautazuiwa kuzungumzia kwa maana ya kutolea pengine mfano, umesoma kifungu hiki kifungu kile, lakini kwa maana ya taarifa hii, namna ya kufanyiwa kazi na Tanzania, na sisi ndio tunafanya kazi kwa niaba hiyo, lazima ikishafika hapa bungeni ipelekwe kwenye kamati zetu za usimamizi. Ikishaenda kule, wale wanapata nafasi ya kupitia zile taarifa kwa kirefu na kwa undani na kuwasikiliza wale ambao zile taarifa zinahusu maeneo yao. Wakishamaliza ile kazi wanaleta hapa ndani. Wakileta hapa ndani ndio mjadala unaanza rasmi wa bunge kujadili taarifa ya CAG. Baada ya huo mjadala, tunaazimia sasa kama bunge tunaiambia serikali nini. Kwa hiyo huo ndio mchakato wa namna ripoti ya CAG inavyofanyiwa kazi. Haijalishi ni mambo mazito kiasi gani yaliyotajwa mle ndani, lakini utaratibu tuliojiwekea lazima ufuatwe. Kwa nini ni lazima? Kwa sababu CAG ni jicho la bunge. Yeye CAG sio bunge, hafanyi maamuzi kwa niaba ya bunge. Bunge linafanya maamuzi lenyewe. Ili bunge liweze kufanya maamuzi lenyewe, lazima tufate ule utaratibu wa kamati kushughulika kwanza na hayo mambo, kutuletea hapa ndani, ndio tunafanya maamuzi. Nadhani nimeeleweka. Kwa hivyo yeyote aliyetajwa na CAG, sijui ambaye hakutajwa, ambaye hajafanya nini, sisi ndio waamuzi wa mwisho kwenye jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa tumeshamsikiliza na sisi tumejiridhisha kwamba hiki kiko hivi, kiko hivi, kwa hivyo tunaamua hivi. Na ndio maana huwa tunafanya maazimio baada ya huo utaratibu kukamilika. Na ndicho ambacho mwaka jana mwezi wa 11 tulikifanya. Tulitumia hapa wiki nzima kujadili taarifa ya CAG ya mwaka 2020 2021. Tulivyomaliza ule mjadala ambao kama ambavyo mwaka huu tumepewa hii, mwaka jana tulipewa nyingine, ndio tukajadili mwezi wa 11. Mwezi wa 11 tuliazimia mambo kadhaa. Na nakumbuka wakati ule niliwaambia, wakati nikipeleka sasa serikalini hayo maazimio yenu wa bunge ama maazimio ya bunge, niliiambia serikali haya ndiyo maazimio ya nini? Ya bunge, pamoja na mengine aliyoyasema CAG. Nilisema hivyo na niliwakumbusha kwamba waheshimiwa wabunge, taarifa za bunge hili la bajeti, serikali inapokuja mbele yenu, yatazameni haya pia, utekelezaji wa maeneo ambayo CAG aliyasema, ambayo yako kwenye sekta zenu mnazozisimamia. Sasa kamati mmemaliza ukaguzi wa miradi, kamati mmemaliza kazi ya kuisikiliza serikali kwa maana bajeti zitakazoingia humu ndani. Kama hilo hamkulifanya ni la kwenu. Hapo msiseme spika hakuwapa nafasi, nafasi mliipata ndefu kabisa mwezi wa 11. Na mwaka huu hapa bunge hili mmepewa wiki 3 za kukaa kwa ajili ya kazi hiyo. Kama hamkuifanya mpaka leo, ni la kwenu waheshimiwa bunge, ni la kwetu bunge zima. Ndio utaratibu wa taarifa. Sio kwamba tunasikiliza jambo fulani alafu tunataka kwenda nalo kwa sura fulani hivi. Lazima utaratibu ufuatwe, na kama hatukufanya basi tuendelee kujifunza na tuendelee kujirekebisha. Bunge lifanye kazi yake linaposikia kuna mahali hapako sawa sawa, liisimamie serikali, liishauri serikali. Sasa watu watasema Mheshimiwa Spika anasema hivi, lakini Mheshimiwa Rais yeye hakumuona. Nilimuona na mimi nilikuwepo pale. Kuna mambo mawili ambayo wale waliofuatilia na wale ambao tulikuwepo nadhani tuliona. Kuna mambo mawili yalizungumzwa pale. Mheshimiwa Rais aliipokea taarifa ya CAG na akaagiza serikali ije kujibu bungeni.
Alisema hivyo kwa sababu anafahamu katiba inasemaje na sheria inasemaje. Ndio maagizo aliyotoa kuhusu taarifa ya CAG. Kwamba yale aliyosema watu watupishe, kuna jambo la pili alilolizungumza pale ambalo pia linazungumzwa lakini watu wanalichanganya na taarifa ya CAG. Lile haliko kwenye taarifa ya CAG, halijafanyiwa ukaguzi. Ni serikali yenyewe imeliona hilo. Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe ameliona hilo la madai ya kuongezeka kwa kiasi kikubwa cha pesa kwenye malipo ya ndege ya mizigo. Sasa haya kwa sababu yalisemwa siku ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anapewa taarifa, watu wameyaweka yote pamoja, wanaona kama rais alishafanya pale maamuzi, na nimeona mijadala sehemu nyingine, wanaona kama rais alivyopokea ile taarifa basi ndio ametoa maelekezo. Hapana, maelekezo pale yalikuwa mawili tofauti. Walioelekezwa kwa sura ile ni wale walioongeza pesa ambayo haina uhusiano na taarifa ya CAG. Taarifa ya CAG aliagiza serikali kusema hivyo, aliagiza serikali kwamba waheshimiwa mawaziri na wataalamu wenu kwenye wizara zenu, mnapoenda huko bungeni katoeni majibu kuhusu hoja ambazo CAG amezieleza. Nadhani hilo limeeleweka. Kwa hiyo lina sura hiyo. Sasa watu wasichanganye hayo yote mawili wakaona yote yako kwenye taarifa ya CAG. Yale yaliyo kwenye taarifa ya CAG utaratibu ni huo nilioeleza, ambao sheria tumeitunga sisi wenyewe. Lazima ifanyiwe kazi, wale watu wasikilizwe, alafu ndio iletwe hapa ndani tuanze kuwazimia. Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa wabunge, huo ndio utaratibu. Sasa jambo la pili na la mwisho